For now kwenye stage, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tunasema wachambuzi wa mchongo. Si mnawajua? Wachambuzi wa mchongo mnafahamu? Okay, kwenye stage, ladies and gentlemen, give it up for Ganslay!
Mambo vipi? Shwari. Kuna hizi movies zinaanza na based on the true story. Hivi ukweli ni lazima tuambizane? Wewe ukiangalia movie huwezi kujua hii ni ukweli. Zile movies zinahitaji attention kuiangalia. Uwe makini, wana sababu yao. Kwa nini wakuambia hii ni ya ukweli? Zile movie mara nyingi madirector na waliotengeza movie wanakuwa na ushirikiano. Kipindi wana edit waliona kabisa humu hamna kazi amefanya huyu baba. Kwa hiyo wanachokifanya, tufanyeje waangalie? Tukiandika based on the true story, wabongo wanapenda sana maisha ya mtu. Ila wanajua kabisa hutoipenda ili utajifunza kitu chochote kwenye ile movie. Kwenye maisha kuna vitu unatakiwa usivifanye, vingine ufanye. Ukialikwa sehemu kwenye sherehe yoyote, inatakiwa si ule kwanza ndo uende. Mimi nishawahi kwenda kwenye sherehe fulani hivi, nimealikwa. Sikula, nilitaka nikafaidi matunda ya hela niliyoitoa. Nimefika pale nimekaa vizuri tu. Nina njaa yangu ile nasubiri nije nile nifaidi. Alafu kwenye sherehe si inakuwaje? Mtu wa kwanza kupokea chakula anakuwa anapokea mlima fulani hivi. Yaani wakati wa msosi alipokea mlima. Kuna matunda, pilau mixer. Si unaelewa? Tumeendelea baadaye mtu wa pili akawa anatoka, ilikuwa mlima, mwingine akapita na tambarare. Nikasema ehe. Baadaye mwingine akapita na mabonde. Mabonde ndo ile kuna wali hapa, kuna ugoko fulani, alafu tunda hana. Na tunda mnajua kazi yake ni kutoa wenge la njaa. Sasa tumeendelea pale, watu kipindi wakiwa wanatoka kule, vitu vinazidi kupungua. Mwingine anatoka na wali mkavu. Tusema ehe. Tumeendelea, mwingine anatoka na wali mkavu, hana maji. Unajua mwanzoni mtu alikuwa anatoka pale kwenye sherehe, ukaangalia mtu wa kwanza anatoka na maji. Alafu si nani alitengeneza hiyo theory? Maji lazima akae kwa pani. Alafu soda umeshika mkononi. Si kama maji yakidondoka nitakunywa nyumbani. Wao wameendelea kuja. Wameendelea kuja na vitu pungufu. Tukasema tulikuwa tumekaa na mshikaji fulani hivi, sitaki kumtaja. Baadaye kuna mtu akatoka na ugoko peke yake. Nikaanza kujiuliza hii ni staili yake au mambo yamegoma huko. Kuna mtu ambaye tushangaza zaidi, akatoka na tishu peke yake. Sasa anaenda kufanyia nini? Sasa mimi kwa nyuma pale nilikuwa nimekaa na mtu fulani hivi. Nikasikia tu astaghfirullah. Nikajua tu ustazi katukana kimoyomoyo huyu. Kuna mambo ya audition bwana. Audition ni kwenda kutafuta waigizaji, kwenda kuigiza movie. Mimi nishawahi kwenda sehemu movie fulani ilikuwa ya majonzi sana. Yaani taji mtu anaelia kweli. Tumeenda pale kufanyiwa audition. Tulilia. Tulilia. Alafu bado tunafundishwa, bro hawalii hivyo. Unanifundisha kulia. Nikabahatika bwana. Kati ya watu waliolia vizuri nilikuwemo. Tumeenda siku ya kushuti. Si machozi yalipotelea wapi, sielewi. Wakisema action, ukilia action, machozi hayatoki. Wakaniambia vuta tukio lolote ambalo lishawahi kukukuta kwenye maisha yako. Nikawa navuta. Alafu matukio na waga hayaji. Yaani la kuja tukio simple, Mimi tukio ambalo lilikuja kwa haraka haraka likaja, kuna demu wangu aliniacha vibaya sana. Akasema kweli hili kila mtu angelia. Nikawa nawaza alivyoniacha. Nilimfungulia kibiashara fulani hivi. Alafu baadaye wakaanza kudate na mteja maarufu. Kweli nikawa naumia. Sasa nikitaka kulia inakuja furaha. Sex alikufa.